Amani imetawala dimba la kisasa, za kwanza na za pili 45. Weka cross nzuri sasa, MK14 kichwa kilikuwa kina nguvu kile. Miquissone Luis Jose Konde Boy Chingo wa Kimsumbiji anatafuta namna ya kupenya. Miquissone Luis Jose Miquissone anajaribu kuifenti la mwekea tena Bwalya. Bwalya cheza goalkeeper kwamba chukua mali hiyo, akampindua striking, lakini goalkeeper akadive na kucheza vizuri kabisa. Lunambo baada ameshapindua, weka cross ndani huku cheza goalkeeper Aishi Salum Manula. Bwalya weka cross ndani, MK14 bado hajapata target. Naachia Chama Clatous, fantastic save Muhammad Makaka. Luis Miquissone weka ndani kule, Joash Onyango. Oh, nafasi nyingine tena anapoteza. Namna gani? Goalkeeper kwa chini, Muhammad Makaka alikwenda kujitwisha Joash Onyango free header peke yake, ikaheka kule alia kona hiyo, alikwenda kujitwisha Joash Onyango akacheza goalkeeper yeye na MK14. Ulamba akaondosha Chama, akataka kukandamiza ndani, anaondoka Kagoma vizuri kabisa hii. Athman Rajab anawekea katika nafasi, Boy John Nonga amempindua mtu. Yusuf Kagoma anamwekea Jacob Raymond Masawe, Lantu anasema ni offside. Rari Bwalya soft touch, anaficha mpira ule. RB Maestro Rari Bwalya weka ndani kule, jaribu kuingia Miquissone kwa nguvu zote, Hamza sema ni foul. Soft touch Rari Mzamiru Yassin mweka Zimbwe Junior, weka mpira ndani kule, acha tuone hii, anaachia Luis Jose Miquissone anasave goalkeeper vizuri sana, alikunguta shuti lile, anaweka pasi ndefu, MK14 anampindua mtu, anamwekea Chama Clatous, anamtafuta Jose Miquissone, mawe asalala dunia. Jacob Masawe anamtafuta sasa Hamad Nasr Hamad amepoteza, Hamza sema twende. Mzamiru Yassin Said anamwekea katika nafasi Shomari Kapombe, sasa ni Demla, weka ndani kule, oh, wanachanganya bado pale. Miquissone Luis Jose weka tobo pale, Miquissone tena, Mzamiru Yassin cheza goalkeeper, nice diving, 2-0. Iliwekwa pasi ile, Chama kamwekea Ndemla, kaenda kujichanganya, lakini wakatoka na mali. Pasi tamu sana, jaribu kuweka ndani kule nje. Chama huwa anafanya maajabu. Gap hilo MK14 Meddie Kagere, Bull Striker, pasi ile ya Chama ilimfikia MK14. Luis Jose Miquissone, Luis Miquissone, goal kick. Kasafina Miquissone Bernard Morrison ule kawekwa chini, kazi kweli kweli. Amos Charles Kadikilo inamiminwa ndani kule, cheza vizuri kabisa Sultan, lakini bado Yusuf Dunia acheza wawa kona. Shambulizi zuri sana Yusuf Dunia. Papa Mwinyi Zahra anawekea Luis Miquissone, alishatafutwa Bernard Morrison. Morrison taka kwa kera hapa, Bernard Morrison pigwa pasi nzuri sana ile semi volley, nao bado Bernard Morrison anajaribu kupenya, anapambania kwa Bernard Morrison. Morrison weka cross ndani, kutanayo hii bunduki Bernard Morrison kutanao Luis Jose Miquissone, semi volley.